Tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa Johari Media. Karibu katika kipindi cha watakatifu. Na leo Julai 29, Kanisa Katoliki linafanya kumbukumbu ya watakatifu Martha, Maria na Lazaro. Kati ya marafiki wa karibu wa Bwana Yesu ambao aliwatembelea mara kwa mara nyumbani kwao wakati akiwa Yudea walikuwa dada wawili na Betania na kaka yao Lazaro. Kama Yohane Mwinjili anavyosema, Yesu aliwapenda Martha na Maria na kaka yao Lazaro. Alikaa kwao siku chache kabla ya mateso na kifo chake. Inaaminika kuwa Martha ndiye aliyekuwa mkubwa wa Maria. Yesu alipowatembelea nyumbani kwao, Martha alijishughulisha na mambo mengi akihudumia kumfurahisha mgeni wake. Martha alishughulika sana kumwandalia chakula. Maria lakini alikaa miguuni pa Yesu akisikiliza mafundisho ya Yesu. Mwisho Martha alisema, "Bwana, hivi hujali hata kidogo kwamba dada yangu ameniacha nitumike peke yangu? Mwambie basi anisaidie." Lakini Bwana akamjibu, "Martha, wewe unahangaika na kusumbuka kwa ajili ya vitu vingi. Kitu kimoja tu ni cha lazima. Maria amechagua fungu lililo bora zaidi ambalo halitaondolewa kwake." Martha alikuwa mkarimu, mchapakazi, aliyejali kama mambo hayakwenda sawa. Yeye ni mfano wa Mkristo mwenye bidii anayetafuta ushirikiano na nguvu katika kutoa huduma, wakati Maria ni mfano wa Mkristo anayesali na kutafakari. Ni wazi kuwa Martha alikuwa mwanamke wa imani kuu aliyetumainia kabisa uwezo wa Mungu. Lazaro alipokufa, Martha alimwambia Yesu kuwa kama ungalikuwa hapa kaka yetu angalikufa, lakini naamini lolote utakalomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, kaka yako atafufuka. Martha akanena, najua kwamba atafufuka wakati wa ufufuko. Yesu akamjibu, mimi ndimi ufufuo na uzima. Anayeniamini mimi, hata kama anakufa ataishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Je, waamini hayo? Martha akamwambia, naam Bwana, mimi naamini kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule anayekuja ulimwenguni. Kisha Bwana wetu Yesu Kristo akamuhuisha Lazaro. Mwinjili Yohane sura ya 11 aya 25 hadi ya 27. Martha alikuwa mtu mwema na mkarimu, kila mara tayari kumkaribisha Yesu kumhudumia. Pia ni mmojawapo wa wale watu ambao wanaanza kuhangaika na kuudhika mambo yanapokwenda kinyume cha mpango wao. Lakini kupita yote, alikuwa mwanamke mwenye imani kubwa na matumaini thabiti kwa uwezo wa kimungu wa Bwana wetu. Maria anaaminika kuwa yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake. Kabla Yesu hajamfufua Lazaro, Maria alimwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Maneno hayo yanaonesha wazi imani aliyokuwa nayo Maria kwa Yesu. Injili ya Yohane katika sura ya 11 inaeleza kwa kina juu ya kufufuliwa kwa Lazaro kutoka wafu na Yesu Kristo. Lazaro alikuwa kaka yao Martha na Maria wa Betania ambao Yesu aliwapenda sana.
Na mara kwa mara alikwenda kuwatembelea nyumbani kwao. Biblia haituambii juu ya maisha ya Lazaro baada ya kifo na ufufuko wa Yesu. Baadhi ya mapokeo yanasema aliandamana na Petro hadi Siria, lakini kadiri ya mapokeo ya kanisa la Mashariki, Lazaro pamoja na dada zake waliwekwa katika mtumbwi unaovuja na Wayahudi kule Yafa wakidhani kuwa watazama maji na kufa, lakini mtumbwi ulisukumwa na upepo hadi kisiwa cha Kipro. Lazaro alikuwa askofu wa Larkana kule Kitioni, mahali alipokufa baada ya kuhubiri Injili kwa miaka 30. Mnamo mwaka 890 Kaisari Leo wa Sita alijenga kanisa na monasteri kwa heshima yake kule Konstantinopoli na kuhamishia masalia yake kule kutoka Kipro. Katika kanisa la Magharibi, Lazaro anatajwa akihusishwa na Maria Magdalena. Kadiri ya barua ya Papa Benedikti wa 11, Lazaro na dada zake wawili Martha na Maria waliwekwa katika mtumbwi mbovu ambao ulisukumwa na upepo hadi ukafika kusini mashariki mwa Ufaransa. Lazaro alihubiri huko na kuwaongoa watu wa Marseilles Domisiani. Alizikwa katika pango ambalo baadaye monasteri ya Mtakatifu Victor ilijengwa juu yake. Mwili wake ulihamishwa baadaye kule Autuni, mahali ambapo palijengwa kanisa la Hija mnamo mwaka 1146. Kuna ushahidi wa uhakika kuwa Lazaro aliheshimiwa katika kanisa la mwanzo kule Yerusalemu na baadaye katika kanisa lote watu wanasali kuomba maombezi yake. Tafakari. Mimi ni ufufuo na uzima. Yeyote anayeniamini mimi ajapokufa ataishi, na yeyote anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Mwinjili Yohane sura ya 11 aya 25 hadi ya 26. Watakatifu Martha, Maria na Lazaro, mtuombee. Asante, nikutakie siku iliyo njema.